Dar es Salaam. Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amewataka wananchi na wanasiasa kuacha kutoa kauli ambazo zitachochea uvunjifu wa sheria na amani iliyopo nchini. Taarifa ya Sauda Abdallah na Bernard Moda inafafanua zaidi.
Kauli hiyo wakati wa mkutano wake na wahariri na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuheshimu mamlaka zilizopo kisheria ili kudumisha hali ya usalama nchini. Amesema katazo la jeshi la polisi kuzuia kutofanyika kwa mikutano na maandamano ya nchi nzima lipo kisheria, hivyo vyama vyote vya siasa na viongozi wake wanatakiwa kutii katazo hilo kwa mustakabali wa taifa.
Ya polisi ambayo inatokana na mamlaka yao walionayo ya kikatiba na kisheria inatokana na hali iliyokuwa imetokea. Kwanza kulikuwa na kundi moja la vyama vya siasa ambao walikuwa wametangaza kwamba wataandaa maandamano na mikutano ya kisiasa nchi nzima isiyokuwa na kikomo, kueleza mambo mbalimbali. Moja, kupinga udikteta. Na baada ya hilo kundi kusema hivyo, kundi lingine nalo la vyama vya siasa likasema nao wataandaa maandamano na mikutano nchi nzima kwenda kila wanakoenda hawa jamaa kupinga hatua hiyo. Polisi kupitia taarifa walizokuwa nazo wakaona kwamba kungekuwa na uvunjifu mkubwa wa amani kama hatua hiyo ingeendelea. Ndio maana wakapiga marufuku maandamano hayo yasiyo na kikomo na mikutano hiyo isiyo na kikomo ambayo inakusudiwa kuzinduliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2016. Na wao polisi katika ile tangazo lao walisema hivi: hatua hiyo ni hadi hapo usalama utakapokuwa umetengemaa.
Jibu hoja ya kutafuta suluhu ya mazungumzo yanayoendelea kufanyika kutokana na katazo hilo, amesema kuwa katazo hilo lipo kwa mujibu wa sheria za nchi na kwamba kama kuna mtu anaona polisi wamekiuka katiba waende kufungua kesi mahakamani.
Hatua hiyo ndio inayowezesha sasa wananchi waweze kunufaika na fursa za kiuchumi, fursa za kisiasa na fursa za kijamii. Kwa wakasema hapana, hatuwezi kuruhusu kwa mamlaka walionayo hali hii iendelee. Na wakasema kwa kiasi hicho na sisi tunazuia hadi hapo hali ya usalama itakapotengemaa. Kwa hiyo walishauriwa kwamba watumie hizo fursa wazimalize zote. Maana wao walikuwa katika hoja zao walikuwa wanasema kwamba moja, polisi walikuwa na mamlaka ya kufanya vile. Kwa hiyo walitaka mahakama itamke kwamba kitendo chao hicho sio halali, alafu iondoe hiyo na hiyo marufuku. Sasa mahakamani pale, mahakama mara zote mbili ikawashauri kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo ya jeshi la polisi, polisi wanapokuwa wametoa amri ya aina hiyo, basi wakate rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya jeshi la polisi. Na bahati nzuri Chadema wamekata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya polisi.
Masaju amesema azma ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya mikutano na maandamano nchi nzima yasiyo na kikomo Septemba mosi, operation maalumu iliyopewa jina la kupinga udikteta Tanzania UKUTA, inaweza kuleta madhara makubwa kutokana na siku hiyo kuwa na matukio makubwa ikiwemo la kupatwa kwa jua na maadhimisho ya kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ. Tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka huu, jeshi la polisi lilipiga marufuku mikutano yote na maandamano ya kisiasa kutokana na sababu za kiusalama. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah wa ZBC.